Wakati tunasubiri Rayvanny atazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu yeye na mtoto wa Kajala anayefahamika kama Paula, mengi yanazidi kuzuka kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kutengeneza sintofahamu kubwa sana, watu kuendelea kujiuliza kwamba ni nini hiki tena kinaendelea kwenye tasnia ya burudani nchini. Hii inakuja mara baada ya ujumbe mrefu ambao ameuandika Star Music kutoka Konde Music Worldwide siku ya leo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii weekend nzima hii hapa mpaka siku ya leo. Hii ni story kumuhusu Paula mtoto wa Kajala pamoja na Rayvanny Star Music kutoka WCB Wasafi mara baada ya kuonekana kwa video zao za kimahaba mtandaoni. Na hizi video alizipost Rayvanny mwenyewe, na tayari Mr. Update ameshakusogezea kile ambacho amekiandika Harmonize kumuhusu Rayvanny. Kauli ya Rayvanny ndio ambayo inasubiriwa mpaka sasa kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea. Kwenye haya ambayo alikuwa akiendelea, Nay wa Mitego ni mmoja kati ya mastaa ambao walitia neno siku za hivi karibuni mara baada ya kushare picha ya aliyekuwa mke wa Harmonize anafahamika kama Sara na kuanza kuwauliza wana, kwa hiyo Sara yuko single, si ndio? Kwa sababu labda alikuwa na mipango yake na vitu vingine kama hivyo. So ikawa ni story pia kubwa sana kumuhusu Nay wa Mitego na Sara, lakini bado story ya Rayvanny ni kubwa sana. Sasa Nay wa Mitego ameonekana kutokupendezwa na kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye hiki ambacho kinaendelea kumuhusu Rayvanny pamoja na Paula Kajala, si ndio? Naweza kusema hivyo, mtoto wa Kajala Masanja. So Nay wa Mitego yeye kupitia Insta story yake aliweza kushare post ya ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kabisa umelenga kile ambacho ametoka kukizungumza Harmonize muda sio mrefu. So kupitia Insta story ya Nay wa Mitego ameweza kushare maneno ambayo yanasomeka hivi na nukuu: Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe alioposti. Ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi, pimbi kabisa, yatamkuta. So Nay wa Mitego anaonekana kukasirishwa na ujumbe wa Harmonize kumuhusu Rayvanny kwa kile ambacho kinaendelea baina yake na mtoto wa Kajala anayefahamika kama Paula. So na Nay wa Mitego amemtaka Harmonize kutulia kwa sababu huenda pia yakatokea haya ambayo yametokea kwa Rayvanny, so anapaswa kutulia, na huo ndo ujumbe wa Nay wa Mitego. Ameonekana kuingilia kati kile ambacho kinaendelea baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize, na hii ni mara baada ya Harmonize kuweza kushare picha ya Rayvanny na ujumbe mrefu ukihusisha kile ambacho kimetokea. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi? Drama kubwa sana kuwahusu Harmonize, Kajala, Rayvanny pamoja na Paula, lakini Nay wa Mitego pia ni mmoja kati ya watu ambao wametia neno. Asante kwa DSTV pamoja na asante kwa DSTV kwa kuhusu mimi mchongo. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, lakini subscribe nao kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel ya SamMisago ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwekea.